Kuna wakati kweli klabu zinasajili kwa kutozingatia mahitaji, yaani kwamba pengine hapa wacha tusajili tu kwa ajili ya kumleta mchezaji fulani, lakini pengine hata ni hitaji, lakini sio kwa kipaumbele zaidi.
Sidhani kama kuna klabu inaweza ikasajili mchezaji pasipokuwa matakwa ya kocha, kwa sababu nakwenda kusajili kutokana na ripoti ya mwalimu. Tofauti sana na dirisha dogo. Dirisha dogo unaenda kusajili mtu ambaye anatakiwa aje akuokoe pale ambapo naamini una changamoto, lakini sababu una pre-season hapo, una muda wote wa kujitosheleza kwamba tutamuona mchezaji anaweza akatubeba vipi. Lakini inapokuja dirisha kubwa la usajili kama nyakati hizi ambazo na leo tarehe 1 dirisha limefunguliwa la usajili, kikubwa zaidi ni kwenda na ile ripoti ya mwalimu. Ripoti ya mwalimu inahitaji nini?
Nasema nini?
Amependekeza vitu gani? Kwa sababu lazima ireflect kwamba msimu uliokuwa umepita, wapi palikuwa pana changamoto, lakini pia ripoti yake inaamini wapi inataka ikaboreshe zaidi, kuhakikisha kwamba kama kuna nafasi ndio zikazibwe, basi watafutwe wachezaji wale. Sasa kuna wakati mwingine inategemeana kwamba kocha anaweza akapendekeza aina ya wachezaji ambao wanahitaji mpaka kwa majina. Sasa unarudi nyuma, sasa unakuwa kwamba hiki ni kipindi cha usajili, kwa hiyo ni ushindani. Yule ambaye anasema anakuwa na kisu kikali, hapo sasa unaweza kumpata mchezaji husika ambaye anatakiwa katika eneo lile. Lakini kama ukimkosa, ina maana kuna mtu ambaye kuna option nyingine unaamini tukimchukua huyu ambaye anaendana na huyu mtu ambaye kocha alimhitaji, akifita anaweza akatusaidia. Hiyo ipo. Kwa hiyo usajili mwingi unaofanyika ni mapendekezo ya kocha, kwa sababu kama kiongozi mara nyingi unakuwa haupo na timu, unakuwa uko busy sana mambo ya kiutawala. Wao ndio wanakuwa na timu, wanajua ile analysis yao kwamba wapi ambapo itabidi tuboreshe zaidi, wapi ambapo tulikuwa bora lakini tunahitaji tuongeze tu nguvu kidogo, wapi ambapo tunatakiwa tufanye marekebisho makubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya kupokea ile ripoti na baada pale sasa ndo mnaona namna gani ya kwenda kuboresha kikosi chenu. Hiyo inatokea.
Zipo taarifa mtendaji zilikuwa zinazagaa kabla ya msimu kuweza kumalizika, kabla ya kocha aliyekuwa kocha wenu Thierry Hitimana kuweza kuondoka.
Ndio. Ndio.
Kuna taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa, kulikuwa na mgongano kati ya kocha Thierry Hitimana pamoja na uongozi, sasa kwenye masuala ya maelewano ya kupanga kikosi, maelewano ya mshahara, maelewano ya kuchagua pia wachezaji ambao wametumika msimu ambao ulioweza kumalizika.
Naam. Ndio. Ndio.
Hizi taarifa zilikuwa zina ukweli gani? Maana hata akiwa akihojiwaga wakati mchezo umeweza kumalizika wowote kabla hajaondoka, ni kocha ambaye alikuwa anazungumza kama ana maswaibu moyoni, lakini anashindwa kuyasema.
Anashindwa kuyazungumza. Kwanza ni watoe wasiwasi na rumors kwamba KMC na mimi ndo klabu pekee ambaye haingilii benchi la ufundi na halijawahi kuingilia benchi la ufundi na halitokuja kuingilia benchi la ufundi kwa sababu tunaamini ile ni taaluma yao, wamekaa darasani kusomea. Mimi ni kiongozi tu, lakini sina taaluma ya ukocha, kwa hiyo siwezi kumwambia kocha niwekee huyu mpange huyu. Hiyo haijawahi kutokea. Nadhani hata yeye mwenyewe akiwa one on one anaweza akakataa kwamba hicho kitu kweli hakijawahi kutokea, kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa kushirikiana. Una kocha kabla ya mchezo kuna ile bana, kwa kutokana na wiki hii maandalizi ya mechi hii naamini fulani na fulani wanaweza wakatusaidia. Hiyo anaweza kuambia kwa nini unataka kumtumia bwana, naona huyu ameonyesha uwezo zaidi kuliko huyu. Hiyo ipo kwa maana mna mashirikiano, kwa maana kujua ile trendi mpaka mwisho, kwa sababu anaonekana na wachezaji ni kocha na anajua kikosi chake.
Ni kocha.
Unajua hata kuna tofauti wa aina mazoezi unaoenda kwenye mechi. Unajua kabisa nahitaji mazoezi haya kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo unahitaji aina ya wachezaji hao kutokana na mfumo niliokuwa nao. Lakini kingine issues za maslahi, hiyo pia sio kweli, kwa sababu KMC ni moja ya timu ambayo inajali sana maslahi ya watumishi wake. Sio kocha tu na sio wachezaji tu, kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakizungumza figa mbili, kwa maana kocha pamoja benchi la ufundi pamoja na wachezaji hawa wapewe maslahi wapewe nini, lakini wanasahau kwamba hii iliitwe timu ni muunganiko wa vitu vingi sana mpaka imekuwa pale ikaitwa timu. Kuna wapishi wa timu, kuna madereva wa timu, wale mpaka wanaenda kucheza mechi, na maana kuna vitu vingi sana vimefanyika huku nyuma. Kuna watu wa usafi, kuna watu ambao wako behind windows ambao wanafanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kusaidia timu ikacheze mechi. Leo huwa wanasahaulika kwamba azifu kwamba wale hawana mahitaji wala hawana maslahi, kwa sababu wao wako kwenye front line na ndio watu ambao wanapambana mbele, wanaonekana, watu wanaamini kwamba ndio wao pia maslahi wanazungumza, lakini hapana. Timu yetu sisi inatimiza maslahi ya watumishi wake kwa wakati na kwa muda ambao kuna muda mpaka wenyewe wanasema jamani, naona mmekuwa mapema sana, hebu tusogezeni hata muda kidogo. Hiyo ipo kwenye timu na inatokea. Kwa hiyo swala la maslahi sio kweli, na hata ile kusema kwamba kocha alikuwa na madukuduku yake mengine kuhusiana na uongozi, hapana. Nimekuwa nikisikia sana kwa watu, lakini mimi nikikaa naye Nimekuwa nikipata wasiwasi sababu kocha huyu hatupo naye mpaka sasa hivi, lakini mimi mpaka siku ya jana nimezungumza naye.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.